Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ama ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuhudhuria hadhara hii tukawa tupo mpaka saa hizi katika usiku huu. Tusemeni alhamdulillah. Nyuma yangu hapa yuko naibu mudir Sheikh Idris. Huyu alipendwa na Sheikh Suleiman, na sisi familia ya Sheikh Suleiman wote twampenda. Familia yote ya Sheikh Suleiman kuanzia watoto kina Sheikh Makata ambaye ndo mudir, kina Sheikh Muridi, wote wampenda na wajukuu wote wampenda. Kwa hiyo sisi twampenda Sheikh Idris. Wallahi ukimzungumza ni mambo makubwa aliyokuwa nayo. Mungu ampe afya aweze kutuongoza. Na huwa mara nyingi tuwapenda akiwepo yeye mahala, basi sisi msitusimamie au mimi msinisimamie akiwa yupo Sheikh Idris. Kwa nini nitakuja sema siku nyingine? Ameongozana na wazee wetu vizuri sana sana sana, au zaidi ya sana. Yuko Sheikh Mustafa, yuko Sheikh Yahya Bomoa, yuko Sheikh Abdulatif. Wote hawa ni wanafunzi wa Sheikh Suleiman na walikaa vizuri na Sheikh Suleiman, alhamdulillah. Lakini yuko mzee wetu Sheikh Uthman, kipenzi cha Warangi. Nani hampendi Sheikh Uthman? Yupo kipenzi cha Warangi hiki. Na yupo Sharif, lakini yupo mudir Sheikh Aidi. Inshallah tumuombeeni dua, Mungu amwezeshe kuweza kuongoza kazi aliyoachiwa na mzee wake. Lakini mwisho yuko baba yangu Sheikh Mridu. Huyu ni baba wenyewe tunaita baba kijana, lakini ni baba yangu na ni mwenzangu sana. Na jana maneno yake ingeyasema tena yangalitosha, lakini nimesimamishwa mimi niweze kuzungumza. Inshallah tamuomba Mungu kwa baraka za wazee wetu hawa niweze kuzungumza japo maneno machache. Lakini kwanza, watu, kila shekhe alopita amemtaja Mtume, kila shekhe alopita amemtaja Mtume. Kwani ni nani huyu Mtume? Mpaka kila shekhe alokuja amemtaja bwana huyu. Kwani ni nani? Hebu rudi pale alafu soma ile beti inayosema faqad shahidat ayul kitabi bisidqihi wa khussisa bil isra'i fawqa buraqihi wa sada ala kulli al-anami bisabqihi. Nani huyo? Muhammadun al-hadi ila khaira khalqihi huwa al-Mustafa al-Mukhtar. Quddisna asmahu, sallu ala nabi. Nani atamchukia bwana huyu? Asemaje ushekhe katika maneno yake mazuri? Takhmish, shekhe alokuwa mcha Mungu, Kwenye kitabu chake jina lake kalificha jinsi alivyokuwa mcha Mungu shekhe huyu, alafu anatuambia maneno haya, asema faqad shahidat ayul kitabi bisidqihi, hakika zimeshuhudia aya za kitabu kwa ukweli wa Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukweli huo nani authibitisha? Rudi katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wama ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyo ndo Muhammadi, hatamki matamanio, ila analolitamka Muhammadi ni wahai kutoka kwa Mungu. Ukirudi kwa Kabi, Kabi katika beti zake nyingi akamsifu Mtume akasema qiluhul qilu, maneno ya Muhammadi ni kweli tupu, hana uongo katika maneno yake. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akagonga muhuri wa moto. Allah akasemaje? Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Sallu ala nabi. Ndio nani tumemkalia hapa? Ndio huyo Muhammad ambaye kila shekhe amemtaja hapa. Mungu asema walau taqawwala alaina, la huyu Muhammadi atubadilishia maneno akaleta maneno sio tulomwambia, la akhadhna minhu bilyamin, tungalimshika kwa nguvu, si nguvu tu, thumma laqata'na minhu alwatin, kesha tukamkata mshipa wa moyo. Watin ni ule mshipa ambayo umeshikilia moyo, ukikatwa mshipa huo wewe ni kufa tu. Mungu asema lau ayabadilisha maneno Muhammadi juu yetu sisi. Huyo ndio Muhammad ambaye tumemkalia hapa. Tena asema wahususa bil Isra'i fawqa buraqihi, Muhammad huyu akahusishwa katika ule usiku wa Isra'i. Allah aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Huyo ni Muhammad. Muhammad ameendeshwa. Subhanalladhi asra bi'abdihi, kutakata na maovu ni kwa yule Mungu ambaye amemwendesha mja wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala haanzi maneno kwa subhana, ile itakuwa habari hiyo ni kubwa, ni habari hiyo haiyakiniki kwenye moyo wa mwanadamu. Allah ndiye aitia subhanallah kuonyesha hii ni kweli, hata kama moyo wako haukubali wewe. Ndio Mungu akasema subhanalladhi asra bi'abdihi, amemwendesha mja wake lailan, sio usiku wote, ni nakra hiyo, lailan, sehemu tu ya usiku, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna haula. Katika safari hii mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Wakati mtume anakwenda katika safari hii, Buraku alileta tabu, alitingishika Buraku, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atingishwa na Buraku. Buraku ataki mtume ampande. Jibril akamwambia Buraku, ya Buraku, ala tastahi bi Muhammad? Wewe Buraku, wewe huoni haya kwa Muhammad wewe? Ma rakibaka khalqun akramu minhu, hujapandwa wewe na kiumbe mtukufu kuliko Muhammad. Sallu ala nabi. Basi Buraku alitetemeka mpaka jasho likamtoka. Huyo ndio nani? Ndiyo mashehe alikuwa akimwelezea. Tena Muhammad wenyewe ni nani? Wasada ala kulli anami bisabaqihi, ameshukua Bwana juu ya viumbe wote kwa kuwatangulia. Ndiyo Muhammad. Ukisoma hadithi katika kisa cha Nabii Adamu aliposema Mtume, lamma aswaba Adamu alkhati'ata rafa rasau faqala ya rabbi bihaqi Muhammadin illa ghafartali faauha ilayhi wama Muhammadun qala ya rabbi lamma atmamta khalqi rafa'tu rasi ila arshika fa idha alayhi maktubun La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'alimtu annahu akramu min akramu khalqika idh qaranta ismahu ma'a ismika. Qala na'am ghafartu lak wa huwa akhirul anbiya'i min dhurriyyatik walaulahu ma khalaqtuka. Sallu ala nabi. Mungu akulipe. Huyo ndio nani huyo? Huyo ndio Muhammad. Anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma aswaba Adamu al-khati'ata, zama Nabii Adamu lipompatia kosa kule mbinguni, akateremshwa ardhini, msamaha wake ilikuwaje? Rafa rasahu, aliondolea kichwa chake akaangalia arshi, faqala, akasema bihaqi Muhammadin illa ghafartali, kwa haki ya Muhammadi ila utanisamehe mimi. Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajamjibu Adamu akambonga swali, wama Muhammad, nani Muhammad huyo? Wataja tu Muhammad, ni nani huyo? Adam anamjibu Allah, amwambia Mungu wewe, lamma atmamta khalqi, zama ulipotimiza kuliumba umbo langu, rafa'tu rasi, niliangalia kichwa changu mimi katika arshi yako, fa idha huwa maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nikaona arshi yako imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Faalimtu annahu akramu khalqika, nikajua huyo ni mtukufu sana katika nani? Katika viumbe vyako. Kwa nini mtukufu? Idh qaranta ismahu ma'asmika, watu ulipolishikamanisha jina lako wewe Mungu na jina la kiumbe huyo. Agharru alayhi linubuwati khatamu min Allahi mashhudu yaluhu wa yashhadu wa dhamma alilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Ndo Nabii Adam ampa habari Allah, zama ulipolishikamanisha jina lako wewe Mungu na jina la mtume huyo, nikajua huyo ni mtukufu. Allah akamwambiaje? Naam Adam, hujakosea. Tena angalia Adamu, wala ulahu ma khalaqtuka, lau si Muhammad nisingekuumba wewe. Nani huyo? Huyo ndio Muhammad mashehe ilikuwa akimtaja hapa. Asemaje? Muhammadun alhadi ila khairi khalqihi huwa almustafa almukhtaru kudisna asmahu. Huyo ndio Muhammad, majina yake yametakaswa, jina lake moja tu. Nabii Adamu alayhi salatu wassalam alipoumbwa kule mbinguni akawa yuko peke yake, Allah akamtia usingizi. Alipomtia usingizi, Allah akakitoa chuma mama Hawa pembeni hapa. Nabii Adamu ageuka hivi, pana mke hapa. Hili halina elimu ya kufundishwa, mke akiwepo pana elimu tena hapo kwamba ufanyeje, pana elimu hiyo. Nabii Adamu akataka kuleta matata pale pale. Mungu Adamu, ngoja. Mungu ningoje nini? Mke tayari huyu. Alafu sijui mama Hawa alikuwaje. Ikiwa sisi tu twasifu wake zetu, je, mama Hawa alikuwaje? Aliumbwa na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kabi alimsifu mtu anempenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema banat suadu fa qalbi alyawma matubulun mutayyamu ithraha maqulun ma sadu ghadata rahlin ma sadu ghadata rahlin ghada ma sadu, hakuwa sadi leo wakati wa kuondoka ile, illa aghanu ghadhidu tarfi makhulun haifau muqbilatan ajzau mudbiratan la tushtaka minhum qiswarun wala tulu. Sallu ala nabi. Amsifu mke wake Saadi, Mtume anempenda tu, amsifu mbele ya nani? Mbele ya Mtume. Asema masadu ghadata albaini idh rahalu, hakuwa Saadi. Saadi ni msichana huyo, tena msifu mbele ya Mtume ule wakati wa kuondoka, illa aghanu, ila atetea, aniacha huku waimba. Wewe unaonaje mwanamke aondoka alafu anaweza sauti zao za kuimbia? Shekhe, unasemaje wewe? Tena ghadhibu tarf, Jicho lake ile ghadha maana ni kufumba jicho, lakini hapo ukisema ghadha kwa maana kufumba jicho haileti maana. Maana ni kusemaje? Ghadhidu tarfu, jicho lake kalilegeza, yani lile jicho limelegea. Swallu ala nabi. Wewe shekhe, unaonaje mwanamke jicho lake limelegea? Tena makuhulu limetiwa wanja, waweza kwenda msikitini wewe? Kabla ya kuishi hapo katika kusifu asema haifau muqbilatan. Haifau ina tafsiri karibu tatu, chagua unaoitaka wewe tu hapa. Haifau muqbilatan, mwanamke wenyewe maziwa yake yako duara alafu yamesimama.
Salla ala rasuli Muhammad.
Ni sifa hiyo. Mungu sikawasifu wanawake wa peponi wa kawaida ataraba, si Mungu amewasifu sifa hiyo. Haifau muqbilatan, wanawake wenyewe tumbo lake limeingia ndani, maanake hana kitambi. Shekhe, unaonaje mwanamke akiwa na kitambi? Alafu akasema haifau mukbilatan. Tafsiri ya mwisho kama itaka chukue hiyo, asema mwanamke wenyewe nyonga zake ni nyembamba. Zile nyonga zikiwa nyembamba zashikamana na nini? Ajizau mudbiratan, mwanamke wenyewe akikupa mgongo ana mzigo. Sallu ala nabi. Kadi maneno hayo ayasema mbele ya mtume, sio mbele ya mtu mwingine. Ndio hiyo bana swadu kasida unaosikia hiyo ni mbele ya mtume ayasema maneno hayo. Tena mwanamke wenyewe la tushtaka minhu qiswarun wala tulu, mwanamke wenyewe hasifiwi kwa ufupi. Mwanamke akakijifupi naye hapendezi. Sawa. Mama zetu kama wapo mtatusamehe, ni kabi na nukuu kabi mbele ya mtume. Wala tulu, wala si jirefu hilo. Mwanamke naye kwa jirefu mkiongozana haipendezi, si ndio hivyo? Imekuwa akawa mchungulia namna ile, haipendezi shekhe. Sasa Kadi kamsifu huyu mtu anayempenda mbele ya mtume. Rudisha picha kwa mama Hawa, ilikuwaje Nabii Adamu alipoamka akuta chumo kwa tayari mama Hawa pale. Kwa nini Nabii Adamu asilete matata? Nabii Adamu atakapeleke mkono ambao rudisha Adamu. Mungu rudishe nini tena hapa? Ambua hakuna kitu hujatekeleza wewe. Sijatekeleza nini Mungu niambie nitekeleze? Adamu hujalipa mahari ya huyo Hawa. Kwani Mungu mahari yake nini? Ambiwa mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Shekhe, unaonaje huyu? Jina la mtume tu Nabii Adamu achukua mzigo. Shekhe, unasemaje wewe? Ndiyo mashehe wakakaa, kila anayesimama amtaja mtume. Kwa nini amtaje mtume? Buswahili akasema bushra lana mashara alislam inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadimi lamma daa Allahu da'ina litaatihi biakrami rusuli kunna akrama alumam. Sallu ala nabi. Wewe unaonaje? Umepata utukufu kupitia nani? Alafu asema mtume haifai kusifiwa. Una akili kweli wewe? Eh? Rudi kwenye maneno anayosema yule Buswahili katika kabati kake kafupi, asema la tasal saila judiha inma yakfika min waqti suhbiha al-andau. Usiulize, akiwa na maana hiyo, usiulize mvua imenyesha kiasi gani, utawapa watu tabu. Angalia ardhi ilivyotota, ndio utajua mvua ilivyonyesha. Mashekhe wamepangana kama hivi usiku saa 8, alafu useme jambo hili alifanya. Yaani wakae hapa tu waache usingizi wao, wameacha shughuli zao, wapata dhambi hapa, yani wakae wapate dhambi tu hapa. Alafu mtu ataka dalili. Dalili ya nini? Dalili yako ni hii hapa, hii. Hii ndio dalili hii. Hii dalili hii. Habari za mtume ni ndefu na tukazieleza, tutafika asubuhi hapa. Tutosheke na kipande hiki, tuzungumziane chengine.
Ambao wa mara nyingi napenda kuzungumza jambo hili. Ndugu Waislamu, dunia imekuwa na mitihani sasa hivi. Dunia imeingia matatizo. Dunia imekuwa na belwa. Leo wawezekana wajua una mtoto wa kiume, kesho hajagongwa mlango nyumbani kwako, mtoto wako aletewa posa, yule wa kiume. Ndiyo dunia yetu ilivyo hivi sasa. Sasa dunia hii wapi tumekosea? Kipi tumekiacha? Mbona mwanzo hayakuwepo, leo yamekuwa ndio ustaarabu katika jamii. Yale mambo ya kishenzi leo ndio yamekuwa ustaarabu kwenye jamii zetu. Wapi tumekosea? Tumekosea kwenye aya hii inayosema fadhkuruni adhkurukum. Ndio tulipokosea kwenye aya hii. Lao tutaenda na aya hii, tutakwenda pamoja kwenye aya hii, dunia itarudi kama zamani na itatengenezeka na mambo yote yatakwenda sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fadhkuruni, nyinyi watu nyinyi nitajeni mimi, mkinitaja mimi adhkurukum, na mimi nitawataja. Swali linarudi hapo, Allah ana haja ya kututaja sisi? Akitutaja sisi Allah apate nini? Kwamba Allah kakaa tu atutaje sisi, ehe, akishatutaja apata nini Allah? Maana ya Allah fadhkuruni, nyinyi watu mkikaa ikawa mwanitaja mimi tu, adhkurukum, mimi nitawasaidia matatizo yenu, nitaondoa haja zenu, nitawapa mnayoyataka. Ndio kwenye aya nyingine akasema man a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, yoyote atakayeacha utajo wangu ana maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki ni yapi kama sio haya? Yapi maisha ya dhiki kama sio haya? Tumeyapataje maisha ya dhiki? Tumeacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anazungumza katika nyingine asema zama walipomsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, faansahum anfusahum, Mungu akazisahaulizisha nafsi zao. Ina maana Mungu walipoacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawapuuza, maanake akawasahaulizisha, ikawa hawasaidiani tena. Si tumeacha kumtaja Allah na Allah navyo akatuingiza mitihani sisi, na sisi kwa sisi kila mmoja ana haja na mwenzie. Lakini yote yametokana na nini? Yametokana na watu kuacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah eleza habari ya wanafiki. Allah sema wanafiki nasullaha, walimsahau Mungu, fanasiyahum, Mungu akawasahau. Wanafiki walipomsahau Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye akawasahau. Swali laja, Allah ana sifa ya kusahau? Mungu asahau? Mungu asahau. Sasa kwa nini akaleta nasiyahum? Hii ni mushakala. Mushakala ni kuleta neno kama walivyolileta wao. Innahum yakidunaka faakidu kaida. Faakidu ni mushakala. Mungu hana kitimbi. Mwenye kitimbi ni mtu ambaye hana uhakika na jambo lake. Sasa Mungu hana uhakika na jambo lake, mbona akasema naye faakidu kaida, nitawafanyia vitimbi? Hii ni mushakala. Kwa Mungu aliposema walipomsahau Mungu fanasiyahum, Mungu naye akawasahau, ina maana Mungu aliwapuuza katika mambo yao. Wao walipoacha kumtaja Mungu, Mungu akawapuuza. Haya, shauri yenu, au kesho achwa na Mungu endashika wapi wewe? Kwa turudini katika vikao vya dhikri, tukaeni tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yote yatatengenezeka. Wako wapi? Au leo tuko wapi? Au tuwaulize wazee wetu wale ambao ilikuwa wakilima nusu eka wapata gunia 10, leo yapo? Ilikuwaje wao wakapata gunia 10, leo tuwalima eka 10 wapata gunia 5? Ardhi ni ile ile. Wapi tumekosea? Fadhkuruni adhkurukum, ndipo tulipokosea. Hatuna vikao vya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akimzungumza Nabii Nuh, Nuh alipowalingania watu wake ikawa hakuamini. Mwisho Nuh alisemaje? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Jamani, nyinyi watu nyinyi, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Maneno ya Nuhu awalingania watu wake. Nuhu Mungu, niliwalingania watu wangu nikamwambiaje? Faqultu astaghfiru rabbakum, nyinyi watu nyinyi mtakeni msamaha Bwana wenu. Mkimtaka msamaha, innahu kana ghaffara. Hii innahu kana ghaffara, hii ni itnabu, kwa sababu uliposema faqultu astaghfiru, hii innahu kana ghaffara ilishafahamiwa tayari. Sasa hii itnabu hii ni malzum. Itnabu hii innahu kana ghaffara, hii ni malzum, limelazima ile kwamba faqultu astaghfiru innahu kana ghaffara limekuwa ni malzum. Sasa lazimu lake, lazimu ni nini? Lazimu ya hii innahu kana ghaffara, sasa lazimu yake ni nini? Lazimu yake Mungu mkimtaka msamaha atawaondolea matatizo yenu. Ndio linalolazimiwa na hapa, ndio lenye kulazimu hapa. Sasa faqultu astaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Bwana wenu. Mkifanya hayo, yursil, aanza Mungu kuyabaini Nabii Nuh, yursil samaa alaikum, atawaletea mvua. Hatutaki mvua sisi, tuleteni istighfari, tukaeni tuleteni istighfari. Yursil samaa alaikum, alafu mbele akasemaje? Wayumdidukum biamwali, na atawakunjulia mali. Hatutaki mali, hakuna anayependa mali hapa eh? Sasa mkifanya hivyo Mungu atawakunjulia mali. Tena sio mali tu, wabani na watoto. Hatutaki watoto, hatutaki watoto wema. Sasa hii ni sehemu muhimu. Leo afikia mahala mtu enda lala na mke wake, enda mwingilia mke wake, afungua taarabu au bongo flavor. Sasa tutajua mtoto atakayezaliwa, Mungu akikuruzuku mtoto atakuwa nani mtoto huyo? Wakati wa kwenda mwingilia mke wako, hebu kabla kumwingilia mke wako, kaa na mke wako, leteni istighfari, mwambieni Mungu kwa istighfari hii, kama utatujalia mtoto awe ni mtoto mwema. Leteni istighfari kwanza, lakini sio watu walivyo, mtu aeka kijamvi ya utaarabu, wafu mtoto atakuwaje? Ndio tunapata watoto suruali wakateremsha huku chini huku, kumbe ulikosea wewe wakati wa lile tendo. Tuleteni istighfari. Istighfari ianzie ngazi ya familia, wewe na mke wako kwanza. Kila siku leteni istighfari. Wewe na watoto wako tengeni muda mlete istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayumdidukum biamwali wa banin, tena wayaj'al lakum jannatin, Mungu atawajalia mashamba. Hamna mashamba kwa nini? Mpaka Mungu asema atawajalia mashamba, hamna mashamba. Wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhar, maana Mungu mashamba yenu atayatia rutuba, mtakuwa na mashamba ya rutuba wakati mkikaa mkileta istighfari katika mambo yenu. Alafu pale mwisho asema, jamani nyinyi watu nyinyi, maabembeleza, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, hivi hamtaraji kwa Mungu upole? Mungu amewaumba nyinyi, hivi vitu kama hivi mwafikiri Mungu ashindwa kuwapa nyinyi? Katika kule Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Lau taqawwala alaina, akasemaje? Lau asema lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama turzaku au kama yarzuku tayran. Lau mwamtegemea Mungu nyinyi atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Hilau ni harfu imtinai lil imtinai, ni harfu. Wakati mwingine tutasema vitu vya darasani, lakini wakati mwingine hata ili vieleweke, ili wakati mwingine ukisema hivi tutaelewana. Harfu imtinai lil imtinai ni harfu ya kuzuilika jawabu kwa kuzuilika sharti. Sharti imezuilika na jawabu limezuilika. Maana ni kama Mungu anavyosema, Lau kana fihima aliha la fasadata, lau ingelikuwa pana katika hizo mbingu saba na ardhi saba pana Mungu mwingine, vingeharibika hivyo. Ametumia lau. Sasa tuangalia mbingu na ardhi zimeharibika. Kilichozuia kuharibika ni nini? Hakuna wale, si ndio? Hakuna wale ndio zimezuilika kuharibika. Lau wangekuwepo zingeharibika. Na ile lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau wamtegemea Mungu haki ya kumtegemea, la razakakum, engeliwaruzuku wao. Kwa nini Mungu jawabu la kuruzukiwa limekosekana? Kwa sababu gani? Imekosekana sharti ya kumtegemea nani? Hakumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lau twamtegemea Mungu tukaleta istighfar, basi Mungu atayatengeneza mambo yetu. Istighfar, kumtaja Allah hata wakati wa kufa, watu zimewasaidia. Watu wanaomtaja Allah hawakumsahau Allah mpaka wakati wa kufa. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz lamma rakada ala firashi al-maut ijtama hawlahu abnauhu wa ahfaduhu wa aradu an yulaqinuhu la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah idha mata dakhala aljanna. Wa jalasa abnauhu wa ahfaduhu wa qala wahidu minhum ya abat qul la ilaha illa Allah fasakat. Wa qala akhu lahu thani ya abat qul la ilaha illa Allah fa innaha zadun limayit fasakat Sayyidina Umar. Wa bada'u yujmi'una an yulaqinuhu wa qalu ya abana qul la ilaha illa Allah fa ashara bikaffihi uskutu thumma rafa'a wajhahu ila as-samaa wamtala'at 'aynahu bidamin sakhi faqal yudhakkiruni bika famata nasituk, yudhakkiruni bika famata nasituk, dhikruka fi fami wa nuruka fi wajhi wa tauhiduka fi qalbi fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Sallu ala nabi. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz lamma rakada ala firashi al-maut, zama alipokuwa yuko kwenye tandiko la kufa pale, ijtama haulahu abnau wa ahfadu, walikusanyika kando kando yake watoto wake na wajukuu zake. Fa aradu an yulaqinuhu, wakataka kumlakinia, kumsomea la ilaha illa Allah. Faka manake man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah idha mata dakhala aljanna, mtu ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah, akifa ni peponi tu mtu huyo. Mmoja katika wale akasema ya abat qul la ilaha illa Allah, wewe babangu sema la ilaha illa Allah. Fasakat Sayyidina Umar, akanyamaza. Wakapata mushkeli, baba twamjua ni mtu mwema, mbona leo la ilaha illa Allah yamshinda? Wakala akhu lahu thani, akasema ndugu wa pili, ya abat qul la ilaha illa Allah, akamuongezea fa innaha zadu limayit, sema la ilaha illa Allah, kwani hii ni zawadi ya maiti. Mbona baba atakayekushinde na tuwajua ni mtu mwema. Fasakat, akanyamaza. Wakakusanyika wote sasa, wakasema ya abana qul la ilaha illa Allah, we baba yetu sema la ilaha illa Allah. Sayyidina Umar fa ashara bikafihi uskutu, akaishiria kwa mkono wake, nyi watoto wangu nyamazeni. Akafanyaje? Thumma rafa wajhahu ila samaa, kisha akaondolea uso wake katika mbingu. Wamtalaat ainahu bidamu sahi, yakajaa macho yake, uso wake ukajaa machozi ya ukarimu. Alafu akasema maneno haya, eti yudhakiruni bika famata nasituk, eti Mungu hawa wanikumbusha wewe nikutaje, kwani mimi nilikusahau mimi? Angalia maneno ya watu wakubwa. Eti wanikumbusha hapa kwenye kufa nikutaje, kwani lini nilikusahau mimi Mungu? Dhikiruka fi fami, utajo wako uko katika kinywa changu. Wa nuruka fi wajhi, na nuru yako Mungu iko katika uso wangu. Kuna watu wana nuru ya Mungu waogopa na wenzao, Mahabbatuhu tuli alquluba mahabatan wa yalqa biha yawma almaadi mathabatan idha al-laylu janna anna minha kaabatan tahinu wa taltahu alqulubu sababatan ilayhi fala zalat tahinu wa taltahu. Watu waogopwa. Siku moja Habib ibn Sumait, twaelezwa uone watu wanavyoogopwa na watu. Habib ibn Sumait siku hiyo wakati Rais Karume kapata uhuru, Rais Karume alipopata uhuru akaamuru akasema watu wote watoke barabarani. Sio wafalme tena, wasimame barabarani wamwangalie anavyopita. Katika mmoja aliyotoka ni Habib Sumait, alitoka na akakaa mbele ya mstari kabisa pale. Sasa wakati Karume apita na gari yake, Rais Karume apita huu mpaka afika mbele amkuta Habib Sumait yupo. Karume alisimamisha gari, asema dereva simama. Akashuka, amwambia shekhe, niliposema watu watoke sio wewe. Habib Sumait ambia, lakini hukuvua hukutoa, wewe ulisema watu wote na mimi nipo katika wote. Amwambia hapana, sio wewe. Dereva mpakie kwenye gari mrudishe nyumbani. Kwa nini alimrudisha? Alijua huyu hana utani na Mungu, akisema litakuwa sasa hivi hapa. Mungu ana watu wake, lakini wanapatikana kwa nini? Fadhkuruni adhkurukum. Kwa hiyo ambia Sheikh Suleiman, Allahumma ighfir lahu, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana na alikuwa mcha Mungu wa hali ya juu. Ilikuwa Sheikh Suleiman akikaa pale ukumbini hata watoto hawapiti. Sio kweli Sheikh Yahya? Watoto pia na michezo yote, lakini hawapiti pale. Wana nuru. Aambia wanuruka fi wajhi wa tauhiduka fi qalbi, na tauhidi yako Mungu iko ndani ya moyo, sio ya kujifanyisha. Maanake watu wakuone. Kisa kile cha shekhe mmoja, yeye aliswalisha siku hiyo, imamu aswalisha, lakini kapata wageni, akataka kuonyesha wageni wake kama yeye ni walii mkubwa, aonyeshe wale wageni. Katikati ya swala akavua kilemba kama hichi, alafu kawafukuza, ondoka huko, ondoka huko. Akafukuza wale wageni, wametulia na mambo mengine mpaka alipomaliza ndio amalizia ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, watu wa lakini kashafukuza kwanza mpaka swala ikesha. Ilipokisha sasa aulizwa, shekhe, vipi ilikuwa afukuza nini pale? Asema wakati ule na swali niliona mbwa azunguka kwenye Kaaba, alikuwa ndo namfukuza. Yaani mfano iko huko tukaona mbwa kwenye Kaaba kule. Haya watu mzee sasa kweli kapanda daraja ya uwalii mpaka kaona mbwa alikuwa Maka huko. Sio mchezo. Aondoka na wageni wake, enda kwa mke. Habari zikamfikia mke, kwani wake hawatujui kama tuna uwalii. Habari zilipofika kwa mke, mke ajua huyu mume huyu. Haya, mke akamwacha. Mke akapika wali mzuri mzuri kabisa, wageni wamekuja nyumbani kwake, akatengeneza na mayai mazuri, lakini mayai akayafikia chini ya wali ule upande wa wageni, kwa mume hakuweka kitu. Sasa mume akipiga tonge hamna kitu, lakini mgeni akipiga tonge kaondoka na yai. Mume akaja juu kwa mke wake, wewe mke wangu, mbona tabia mbaya wewe? Yaani wageni kuja siku moja tushaanza kuwatamani mpaka wawekea mayai, mimi uonekee mayai kwangu. Ambia mume wangu, unashangaa uone mbwa aliyokuwa kwenye Kaaba ushindwe kuona mayai yaliyokuwa kwenye sinia. Jamaa akajua hapa nimeumbuka hapa. Na wageni wakajua kumbe hakuna uwali, hakuna chochote. Sasa yule Sayyidina Umar anasema wa tauhiduka fi qalbi, na tauhidi yako Mungu iko ndani ya moyo wangu mimi. Fakaifa ansaka ya man lasta tansani, vipi Mungu nitakusahau ambaye hujanisahau hata siku moja?
Kumbe Mungu hawezi kutusahau, ni sisi tu. Lau twarudi katika istighfari, mambo yote yatatengenezeka. Fadhkuruni adhkurukum wa hadha. Assalamu alaykum wal afwa minkum wa minkum. Sheikh.